Mtumishi wa Mungu.
Amen. Hebu pigie Bwana Yesu makofi tena. Sema amen. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono juu, fumba macho. Sema, Roho Mtakatifu, nahitaji neema yako iwe juu yangu leo. Sema tena, Roho Mtakatifu, fadhili zako ziwe juu yangu leo. Tena kwa sauti, Roho Mtakatifu, fadhili zako ziwe juu yangu leo, kwa damu ya Yesu. Amen. Piga Yesu makofi. Naomba ukae. Naomba ukae. Amen. Mungu awabariki praise and worship. Mbarikiwe pia mkae. Haleluya. Wangapi ambao wamechukua bahasha kwa ajili ya kuvua vazi? Kama uko hapa, inua mkono wako juu. Moja, mbili, tatu. Watu wanne ndio wamechukua. Naona kama wanne ambao wamechukua bahasha yao kwa ajili ya kuvua vazi. Naona kuna vitu hujavielewa, lakini ni vitu vikubwa na vya msingi sana. Naamini kwamba nitakugusia pia kwenye ibada ya Jumanne, utaelewa zaidi. Sema amen. Utaelewa na utajua umuhimu huo wa vazi lako kulivua kwenye ulimwengu wa roho, na Mungu atakusaidia. Hebu naomba inamisha kichwa chako chini, tuombe ili tujifunze neno. Baba, katika jina la Yesu, Mungu unaishi, Mungu wa upendo, Mungu wa baraka na Mungu mwenye ushindi. Baba, tunalibariki jina lako. Baba, tunaliinua jina lako. Baba, tunalitukuza jina lako. Nasema asante kwa ajili ya ukuu wako. Asante Bwana kwa ajili ya ushindi wako na neema yako. Jina lako lipewe sifa, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Tunabariki jina lako kwa namna isiyokuwa kawaida. Roho Mtakatifu, tunaomba uweza wako uwe pamoja nasi hapa. Tupe nguvu ya kupiga hatua, tupe nguvu ya kushinda. Kwa kuwa wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu unayetawala, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayebariki watu wako Mungu, pale ambapo wamechoka na kukata tamaa na kushindwa. Baba, tunaomba uweza wako uondoe kila aina ya udhaifu uliokaa ndani ya maisha ya watu wako, uliokaa ndani ya maisha yetu, ili jina lako tuweze kulitukuza na kuliinua. Ni katika jina la Yesu. Hebu tuseme amen. Nitakuomba uwe na daftari na utulivu uwepo. Uwe na daftari yako, uwe na kalamu yako. Unapokuwa na daftari na kalamu yako, unisikilize ili nitasaidia kitu kwako na utasaidika. Andika, tambua uweza ulioko ndani yako. Tambua uweza wa Mungu ulioko ndani yako, alafu uende nao. Tambua uweza wa Mungu ulioko ndani yako, kisha uende nao. Tambua uweza wa Mungu ulioko ndani yako, Kisha uende nao. Na nafundisha somo hili kwa tena na tena tena na tena, ni kwa misingi muhimu sana kwako. Ndio maana nafundisha somo hili tena na tena, kwa sababu kuna watu hufanya jambo na kuna watu hufanya mambo mengi, lakini kinapofeli kile kitu, kinaposhindwa kile kitu, hawezi kujua sababu yake. Kuna watu utamani kufanya vitu vingi, lakini ushindwa kutambua uwezo ambao Mungu aliweka ndani yake, ambao ndio inamsaidia kufanya kila kitu ambacho anatamani kukifanya. Usipotambua ule uwezo ambao Mungu aliweka ndani yako, ni vigumu sana kulinganisha ukubwa wa kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Narudia hii. Usipotambua ule uwezo ambaye Mungu aliweka ndani yako, utashindwa kulinganisha mambo ama kitu ambacho unatakiwa kufanya. Ukijua ule uwezo uliomo ndani yako, ndio utakuwa unaweka correction, masaisho kwa kile unachokifanya, kwa kile unachokitenda. Utakuwa unajua kiko perfect ama sio perfect. Utajua na kuelewa kwamba jambo hili nalifanya kwa uwezo gani, jambo hili nalifanya kwa kiwango gani. Ule uwezo uliomo ndani yako ndo unakusaidia kuelewa kiwango cha kila kitu kitendacho, cha kila kitu ukifanyacho. Hata kama nafanya biashara hii, sijafanya kulingana na ule uwezo ambao ninausikia ndani yangu. Hata kama ninahubiri kiasi hichi, sijahubiri kulingana na ule uwezo ambao ninauona uko ndani yangu. Hata kama nimejenga nyumba hii, sijaijenga nyumba ambayo ninasikia ndani yangu uwezo uliomo ndani yangu sio uwezo wa kujenga nyumba ya namna hii. Hata kama unafanya kazi ya aina fulani, itakusikilizisha ndani kwamba hii kazi ninayoifanya na ule uwezo ambao nausikia ndani yangu haijalingana na hii kazi. Na hapo ndipo kwenye majira yoyote na wakati wowote, kitu ambacho unatakiwa kisiondoke kwenye maisha yako ni ule uwezo ambaye Mungu aliweka ndani yako, ndiyo inayekusaidia kufanya kila jambo ambalo unataka kulitenda. Watu wa Mungu, nisikilize sana. Utaanza kuona kwa nini unang'ang'ana kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa nini unapambana sana? Ni kwa sababu ule uwezo tu haupo tena, ama umeshakufa kabisa. Kwa hiyo ili uanze kufanya perfect tena, uanze kupiga hatua nyingine tena, lazima uichochee, uinue ule uwezo ambaye Mungu aliweka ndani yako. Hebu niongee hivi. Kipaji chochote ambacho mtu anacho, kipaji chochote ambacho mtu anayo ama anacho, kinawezeshwa na ule uwezo ambaye Mungu aliweka ndani ya mtu. Narudia hii kwa umakini sana. Kipaji chochote ambacho ulichonacho au nyota yoyote ulionayo au neema yoyote ulionayo inawezeshwa kulingana na ule uwezo ambaye Mungu aliweka ndani. Sasa ule uwezo ukipungua, ule uwezo ukiondoka, utabaki na kipaji lakini hakitakuwezesha kufanya mambo fulani. Ule uwezo ukiondoka, Utabaki mcheza mpira lakini ule uwezo haupo tena. Na ndio maana kuna namna umri ukienda, mcheza mpira kipaji kinabaki, lakini ule uwezo umeshaondoka. Kipaji kipo, lakini uweza ule uliomwezesha afanyikiwe kwa kipaji chake kimeshaondoka. Unaweza kawa ni mwimbaji, ule uweza ukiondoka hautakuwa perfect kuleta mafanikio. Unaweza kawa mfanyabiashara, ule uwezo ukiondoka hautakuwa perfect kupokea baraka. Kwa tunaona mambo kama hayaendi sana, mambo kama hayainuki sana, ni ule uweza ambao Mungu aliweka ndani yako umetoweka ama haupo kabisa. Kanisa nisikilize, kipaji chochote kinawezeshwa na ule uwezo. Hebu fungua Waefeso. Fungua Waefeso. Fungua Waefeso ile sura ya 3. Waefeso ile sura ya 3. Atakayenisikiliza kwa makini na atakayenielewa, liko jambo ambalo ataanza kupokea na utaanza kuona ni vyema sana tena sana tena sana kuanza kupima ule uwezo ambao uko ndani yako, kuanza kuangalia. Waefeso ile sura ya 3 na ule mstari wa 7.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 7. Maandiko anasema, Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake.
Vizuri. Injili hiyo ambayo nalifanya mhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa. Kwa kadri ya kipawa, kwa neema ya Mungu niliyopewa. Tunaona kipaji ni neema ya Mungu ambaye Mungu anampa mtu. Mtu anajaliwa na vipaji vingi vingi, hiyo ni neema ambaye Mungu amempa. Lakini inafanya kazi kwa kadri ya utendaji wa uweza wake. Kipaji hicho kinafanya kazi kwa kadri ya ule uweza mtu alionao. Na ndio maana kuna wengi wenye vipaji lakini hawana uwezo. Kuna wengi ukimuona unaona huyu ana kipaji kabisa cha upishi, huyu ana kipaji cha kuimba, huyu ana nyota ya biashara, huyu ana nyota kabisa ya kukubalika, lakini kinachopunguka ndani yake hulo uweza umo haupo. Uwezo wa kuwezesha ile nyota yake ifanye kazi haimo. Nisikilize, nafanya multiply sana, naingia ndani sana ili unielewe sana. Mtu ana nyota, mtu ana vipaji, mtu ni mfanyabiashara na ana nyota ya biashara. Imefika majira ile nyota yake ya biashara haimpi pesa tena, haimfanyi kubarikiwa tena, haimfanyi kujenga tena, haimfanyi kununua viwanja ama kufanya vitu vikubwa. Tatizo ni nini? Tatizo ni ule uweza ambao Mungu aliweka ndani yake umepungua ama umetoweka ama haupo kabisa. Mtu ana nyota nzuri ya akili, mtu ana nyota nzuri ya kukubalika ama ya kupendwa, lakini ule uweza ambao unasababisha kuifanya ile nyota yake iwe imara imetoweka. Kumbe tunaona uweza ambaye Mungu aliweka ndani yetu ndiyo inayechochea, ndiyo inayeleta faida na mafanikio ya kile kitu ambacho kimo ndani ya maisha yetu. Haleluya. Kwa kumbe tunaona kufanya jambo lolote outside, kinyume ama nje ya ule uweza wa Mungu ndani, kitaleta hasara, kinaleta shida, kitaonesha udhaifu ndani yake.
Maana kinyume cha uwezo wa Mungu kuondoka ni udhaifu ndio inasimama pale. Narudia tena, uweza wa Mungu ukiondoka, kinachosimama ni udhaifu. Udhaifu. Watu wataona udhaifu, hawataona uweza wako tena kwa kile unachokitenda. Watu wataona udhaifu wa biashara, wataona udhaifu wa kazi, wataona udhaifu wa kuimba kwako, wataona udhaifu wa kucheza kwako. Kwa sababu gani? Uwezo umetoweka, udhaifu umesimama. Kwa kumbe tunaona ili tuwe perfect watu wa Mungu, lazima tuichochee ule uweza wa Mungu uliomo ndani yetu, unatuondolea udhaifu kwa kile tunachokifanya. Na hapo ndipo uanze kupima, uangalie kwamba je, kazi ninayoifanya inanizalishaje? Kama haizalishi, kama haileti matunda, ujue kwamba uweza wa Mungu haupo tena. Uweza wake ambao unaondoaga udhaifu umetoweka. Sema amen. Hebu fungua Wakorinto. Wakorinto ile sura ya 12. Nataka unisikilize sana. Maana mtu ambaye hichi kitu kimepotea kwake ni mtu you are not better again. Kila unachokifanya watu wanaona tu umekosea, wanaona udhaifu. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili ile sura ya 12. Wakorinto wa pili
Wakorinto wa pili.
ile sura ya 12 na anzia mstari wa 8.
Wakorinto wa pili sura ya 12 kuanzia mstari wa 8. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
Ndiyo.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu.
Naye akaniambia vizuri sana. Naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Maana uweza wangu utimilika, unajidhihirisha kwenye udhaifu. Uweza wangu unajidhihirisha katika udhaifu, utimilika katika udhaifu. Mungu anamwambia Paulo, huo mwiba chana nao, neema yangu inakutosha, na ule uweza ambao uko ndani yako ndiyo unaidhihirisha, unatimilika katika udhaifu ambao utakayejiinua. Kumbe tunaona uweza ndiyo inayefunika udhaifu ambao mtu uko ndani ya maisha yake. Ule uwezo ukipotea, udhaifu unaanza. Udhaifu wa kufanya kazi, udhaifu wa kuimba, udhaifu wa kuomba, udhaifu wa kuhudhuria ibada, udhaifu wa kufundisha. Yaani uwezo ukitoka, udhaifu unaanza wa kila jambo. Udhaifu wa kufanya kazi kwa bidii, udhaifu wa kuimba kwa bidii, udhaifu wa kufunga kwa bidii, udhaifu wa kuomba kwa bidii. Kumbe mahali penye udhaifu ndani ya maisha ya mtu ni uwezo wa Mungu umetoweka. Mahali penye udhaifu juu ya jambo lolote ni uwezo wa Mungu haupo tena pale. Udhaifu wa biashara, udhaifu wa kazi, udhaifu wa bidii ambao uliokuwa nao ukipotea, ni uwezo wa Mungu ama umepungua, ama umetoweka, ama umelogwa, ama umefunikwa. Uweza umetoka, udhaifu unaingia. Kanisa hili uliangalie kwa umakini sana. Ukitaka kubadilisha na ukitaka ulete mabadiliko ya aina yoyote juu ya maisha yako, lazima anza kuichochea uweza wa Mungu ndani yako. Sema amen. Chochea uweza wa Mungu ndani ya maisha yako. Ule uweza ambao utauchochea kwenye maisha yako ndio utakao kuondolea udhaifu wa maisha yako. Ematoke tusambaria. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Msinipotezee network bwana. Haleluya. Sikilizeni kwa makini sana.
Angalia wapi ambako udhaifu umeingia kwako. Wapi ambako udhaifu umeingia kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye maisha yako. Angalia wapi ambako udhaifu umeingia, ujue ni uwezo umetoweka. Udhaifu unapoingia, uwezo unakuwa umetoka. Uwezo wa Mungu ukiingia mahali unaondoa udhaifu. Udhaifu ni nini? Udhaifu ni ulegevu wa kushindwa kufanya jambo lolote. Na hata kama unafanya jambo lolote, unalifanya ndani ya low quality, yani ndani ya kiwango cha chini, haufanyi ndani ya kiwango cha juu. Ulikuwa ukifanya biashara kwa kiwango cha juu, lakini leo unafanya kwa kiwango cha chini. Ulikuwa ukiomba kwa kiwango cha juu, lakini leo unaomba kwa kiwango cha chini. Nini? Uweza umetoweka. Naongea na nani? Haleluya. Mabadiliko yanaanza pale ambapo ule, na ndio maana kagua sana, angalia sana ule uwezo wa Mungu ambao aliweka ndani yako, ndio sababu ya kukuempower kwa kila jambo ukitendacho. Haleluya. Bila hivyo utashindwa kufanya jambo. Bila hivyo haufanyi lolote. Ndo pale ambapo roho inatamani. Yaani unatamani kufanya kitu lakini kuna udhaifu unaibuka. Unatamani kuwa mtu wa aina fulani lakini udhaifu unachukua nafasi. Unatamani kuwa mfanyabiashara wa aina fulani lakini udhaifu unachukua nafasi. Ili udhaifu utoweke ni kuinua uwezo wa Mungu pale. Haleluya. Huweza ukiinuka moja kwa moja mambo yanaanza. Na ndio maana ukifanya kazi kwa kiwango cha chini ni uwezo ambao umetoweka. Hii Mkristo yoyote, uwe kiongozi wa kanisa, uwe mzee wa kanisa, uwe mtu yoyote ambaye unafanya kazi ya Mungu, uwe mtu ambaye unafanya shughuli zako, lazima uangalie hii mabadiliko yangu mimi ni kuanza kuichochea ule uweza wa Mungu ndani yangu. Kama nimeingiliwa na udhaifu fulani, shetani anafight kukuvuia ule uweza wako ili upate udhaifu wa jambo lolote ulifanyalo. Na hii si tu mambo ya Mungu, hii inahusiana na maisha yako mwenyewe binafsi. Ukianza kuona udhaifu juu ya maisha yako, udhaifu unaingia, ujue kwamba ule uweza umeanza kushambuliwa. Pale unapoanza kuona tu udhaifu wa lolote lile, au shughuliki kama zamani, au pambani kama zamani, moja kwa moja uelewe kwamba kuna namna uweza wangu unafaitiwa ili niwe dhaifu wa kufikiria, niwe dhaifu wa kutafakari. Hebu fungua Wakorinto hiyo hiyo ile sura ya 10, Wakorinto wa pili ile sura ya 13. Wakorinto wa pili ile sura ya 13.
Wakorinto wa pili sura ya 13.
Wakorinto wa pili sura ya 13 na ule mstari wa 4.
Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 4. Maana alisulubiwa katika udhaifu.
Ndiyo.
Lakini anaishi kwa nguvu za Mungu. Maana sisi nasi tu dhaifu katika yeye. Lakini tutaishi pamoja naye kwa uwezo wa Mungu ulio kwenu.
Tutaishi naye kwa uweza wa Mungu ulio kwetu. Yesu alijishusha katika hali ya udhaifu asulubiwe, na sisi tumo ndani yake. Ina maana tumo ndani yake, kuna ile sehemu ya kushuka imo ndani yake. Lakini ili kufaulu kwetu, Biblia inaongea ili kufaulu kwetu kwamba Biblia inaongea kwamba bali anaongea kwamba pamoja naye kwa uweza wa Mungu, lakini tutaishi pamoja naye, tutaishi pamoja naye, tutaishi pamoja naye. Sio tu kuishi pamoja na Kristo. Ili uweze kuishi pamoja na Kristo ni ule uweza wa Mungu ambaye ameuweka ndani yetu. Kumbe uweza ule ambaye Mungu aliweka ndani yetu ni sababu ya kutuconnect na Kristo. Ni sababu ya kufanya kile kitu ambacho Mungu anataka tufanye.
Uweza gani wa Mungu aliweka ndani? Ina maana kila mmoja kuna uweza wa Mungu ambao Mungu aliweka ndani yake, hili ashinde udhaifu, hili aishi pamoja na kitu fulani ama pamoja na watu fulani. Sema amen. Ukianza kushindwa kuishi na kitu fulani, ukianza kushindwa kuishi na vitu fulani, elewa kwamba uweza ule ambaye Mungu aliweka ndani yako umetoweka. Kinachofika pale ni udhaifu ndio unaanza. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Inua mikono juu, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninaondoa leo kila aina ya udhaifu uliokaa ndani ya maisha yangu.
Ninaondoa leo kila aina ya udhaifu uliokaa ndani ya maisha yangu.
Sema tena, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninaondoa leo kila aina ya udhaifu uliokaa ndani ya maisha yangu.
Ninaondoa leo kila aina ya udhaifu uliokaa ndani ya maisha yetu.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninaondoa leo kila aina ya udhaifu uliyechukua nafasi juu ya maisha yangu.
Ninaondoa leo kila aina ya udhaifu uliochukua nafasi juu ya maisha yangu.
Sema toka, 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 toka.
Toka, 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 toka.
Inua mikono, sema naamurisha moto wa Roho Mtakatifu uniondolee leo kila aina ya udhaifu ulioinuka kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye afya yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kuomba.
Amurisha moto wa Roho Mtakatifu uniondolee leo kila aina ya udhaifu ulioinuka kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye afya yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kuomba.
Ninaita moto.
Naita moto.
Sema fire mara tatu, mara moja, mara mbili, mara tatu.
Fire! Fire! Fire!
Sema tena.
Fire! Fire!
Nisikilize, nataka leo nikusaidie. Kila kitu kinachoenda vibaya, uwezo umetoweka, udhaifu umeingia. Angalia, angalia how is your performance now. Angalia kiwango chako cha kuperform juu ya biashara yako. Angalia kiwango chako cha kuperform juu ya kazi yako. Angalia kile kiwango chako cha utafutaji ambacho ulikuwa nacho. Angalia kiwango chako cha maisha yako ambayo ulikuwa ukipambana unaitengeneza vizuri. Angalia kiwango chako cha kuimba, kiwango chako cha kuomba, kiwango chako cha kuhubiri. Ukiona kimeshuka, ujue ni uwezo umeshuka. Ukiona kimeshuka, ujue uwezo umetoweka, udhaifu umeingia. Siri kubwa, haijalishi uko peke yako, haijalishi hauna hela ama una hela, lakini kitu ambacho unahitaji ukilinde, linda uwezo wa Mungu usitoke, kwa sababu ule uwezo wa Mungu ipo siku tu utakupa faida wa maisha yako kuinuka.
Amen.
Sikia nikwambie, yule mtu anayejua siri hii, kama mfano ni mchezaji, atafanya mazoezi, acheze asipocheza, hata acha kufanya mazoezi. Hapewe nafasi, asipopewa nafasi atajichochea tu ili kuinua kiwango chake, uweza uendelee kufanya kazi. Maana ipo siku tu neema itatokea, ipo siku tu jambo litatokea. Na ndio maana na wewe lazima ujue kwamba kwenye system ya maisha yangu ili ikae sawa, kwenye system ya maisha yangu ili mambo yaende, ni lazima nichochee uwezo uendelee kufanya kazi kwangu. Huu uwezo uendelee kuwa active. Ipo siku ambayo Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Mungu ni Mungu anaishi kwenye majira na nyakati yake. Wakati unapowadia, Mungu huwa sasa anafanya jambo. Ule uwezo ambao uko ndani yako, utaona mabadiliko yanaanza juu ya maisha yako. Na ndio maana ujifunze kwamba kipi kinachokuchosha, kipi kinachokufanya ule uwezo unapungua. Ni hatari kwenye maisha yako, mtu wa Mungu. Ni hatari sana kwenye maisha yako. Ni hatari sana kwa ajili ya kazi yako ziendelee. Do not mind kwa lolote lile. Jaribu kujifua mwenyewe wakati wa siku hadi siku. Vitu ambavyo nimejifunza mimi kwenye maisha, niwe navyo nisiwe navyo, niwe na hela nisiwe na hela, watu wanishangilia wasiponishangilia, watu wakae na mimi wasipokae na mimi, lakini huwa nachokitafutaga Ni kunapima degree ya ule uwezo uliomo ndani, umepungua ama umeshuka ama unaongezekaje. Sihitaji nishushe ule uweza wa kimungu ndani, kwa maana baraka za kimungu ziko mahali popote na kwa mtu yeyote. Kadiri ule uweza ambao unaendelea kuwa active ndani yako, ipo mahali na ipo wakati unaweza ukahudumu ama ukafanya lolote lile. Nakupa mimi nilivyo, nataka nao nikusaidie. Mimi nilivyo, ninajua kila ambacho Mungu alikiweka ndani yangu lazima niendelee kuchochea uweza wa Mungu ili aichochee karama ile, aendelee kuichochea kile kipaji, kwa sababu one day, one day naweza nikaenda hata mahali popote. Ule uwezo ukipotea, I never do best there. Lakini ule uwezo ukiendelea kuwa ndani, nitafanya vyema na itaniletea faida fulani. Kwa hiyo angalia, ukijiona wewe ni dhaifu kwa sababu ya magumu fulani, majaribu fulani, unaiua ile uweza wa kimungu ndani yako. Ukiua, hautakuwa bora mahali popote. Kila mahali utakoenda utaonekana dhaifu. Ukiimba utaonekana dhaifu, ukihubiri utaonekana dhaifu, chochote ukitendacho utaonekana dhaifu, na hapo ndipo maisha yako yanashuka. Hata ukiajiriwa kwenye kazi utaonekana dhaifu. Nini? Ule uweza haupo, unaonekana huyu hawezi kufanya jambo lolote. Umefukuzwa kwenye kazi hii, lazima endelea kuwa perfect, uweza wako endelea kufanya kazi, maana popote utakapoenda watu wakuone huyu yuko vizuri. Haleluya. Njia kuu nne ambayo mtu anatakiwa afanye ili kuhakikisha ule uweza wake wa kimungu usishuke, usishuke, usipotee, usiende mbali na yeye. Njia kuu nne ambaye mtu anatakiwa kufanya ili kuhakikisha ule uweza ambaye Mungu aliweka ndani yake usishuke, usipungue na ubaki kwenye kiwango kile kile. Njia ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana na ni ya msingi sana, na unatakiwa uhakikishe kwamba kila wakati unaibeba hiyo. Njia namba moja, njia namba moja, kushinda kila aina ya changamoto inayokabili maisha yako. Kushinda kila aina ya changamoto inayokabili maisha yako, hasa changamoto ya kuinukiwa kwa kashfa mbaya, maneno mabaya, mashtaka mabaya. Hii ni njia ya kutunza kwa gharama yoyote ya changamoto ambayo itakayokuinukia ili kuua ule uweza wa Mungu aliweka ndani yako. Unaweza mchawi asiloge asiue, lakini changamoto za kashfa mbaya, maneno mabaya, kusemwa tofauti, inaweza ikakuulia ule uweza wa Mungu. Na ule uweza wa Mungu ukipotea, hata kama ukifanya jambo lolote utalifanya chini ya performance, utalifanya kwa kiwango cha chini. Biashara utaifanya kwa kiwango cha chini. Kama wewe ni msusi, utasuka kwa kiwango cha chini. Kama wewe ni mtu yeyote unaifanya lolote, mfanya kazi, utafanya kwa kiwango cha chini. Nini? Ule uweza umeshuka chini. Changamoto ya maisha magumu, changamoto yoyote ambayo unayaona, usiiruhusu ishushe, iondoe uweza ambaye Mungu aliweka ndani yako. Be perfect, kuwa bora, kuwa salama vile vile. Haijalishi, Mungu ni Mungu anayeokoa katikati ya wengi na katikati ya wachache. Mungu anaokoaga. Naongea na mtu. Mungu hutenda kwa majira yoyote, kwa Hali yoyote, kwa namna yoyote, lakini wewe ni muhimu uelewe, katikati ya majaribu, katikati ya vita, baraka za kimungu zipo. Katikati ya watu kulia hali ngumu, kuna mafanikio ndani ya watu. Katikati ya mambo kuharibika, kuna ushindi. Usiangalie changamoto na mazingira yake, chochea uweza wa Mungu tu, utakuletea faida. Aya, naongea na watu. Hebu inua mikono nipungie mkono hivi. Haleluya. Chochea uweza. Ukipotea tu, kuna one day baraka za kimungu zimo ndani ya siku, zimeungamanishwa ndani ya siku. Muujiza wa Mungu ni siku moja mambo yanatokea. Sasa ukipata ile muujiza alafu uweza umetoka, udhaifu ndio uko pale, ule udhaifu na kuondoa kwenye nafasi. Haleluya. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo chochea uweza kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote, na utaona shinda hiyo. Ndio maana Paulo akasema nitajisifia katika uweza wangu, katika udhaifu wangu, kwa sababu amejua uweza wa Mungu utimilika katika udhaifu. Hakuwa na haja kuangalia tena changamoto, maana alianza kuangalia uweza wa Mungu unafanya kazi. Namba mbili, ili kushinda, ili uweza wa Mungu uendelee kuwa active kwako, usipotee na ushinde kabisa. Namba mbili, hakikisha uwe una muda mzuri sana, tena sana, tena sana, uwe na muda mzuri wa utulivu wa kufanya maombi. Uwe na muda mzuri, na tena maombi ya kufunga na kuomba ni maombi muhimu sana. Just have a good time to pray. Kuwa na muda mzuri wa kufunga na kuomba. Hii ni kuichochea ule uweza wa Mungu kae ndani. Ule uweza ndio inakuempower kwa kile unachokifanya. Usifanye kitu kiwango, usifanye kitu chini ya kiwango. Simama kwenye kiwango kile kile. Perform kwa kiwango kile kile. Perform kwa kiwango kile kile. Uwe mbele ya watu mamia, uwe mbele ya watu maelfu, uwe mbele ya watu watatu, uwe mbele ya watu wanne. Just have that performance. Perform vile vile, kiwango kiwe kile kile. Kuwa mtu ambaye una muda wa kuomba na Mungu. Jifunze kuwa mwombaji wa kujitenga kwa muda wote. Unapokuja nyumbani mwa Bwana, hakikisha unakuwa na muda wa kufunga na kuomba. Kwa nini nimesema tuna siku 14 ya kufunga na kuomba? Na hii siku 14 ya kufunga na kuomba ni kuifungua mbingu. Hapa tumesimama tu hapa ili mambo yatokee, uweza wa Mungu ufanye kazi. Nataka mimi siangalii ugumu na mazingira ya maisha magumu katika hali ya anga ama hali ya nchi ama hali ya dunia. Ninachoangalia mimi niwe better in my performance, niwe vyema kwa kila ambacho Mungu aliweka ndani. Nisikiruhusu kiwe chini. Nisikiruhusu kabisa. Uwe tu, yani chochea uweza wako, uwe tu bora kwenye kazi yako. Chochea uweza wako, uwe tu bora kwenye biashara yako. Na utakapoona ya kwamba usijisumbue na watu, usijisumbue. Yani wewe endelea be perfect kwenye ule uweza wa kimungu tu, ili uendelee kuwa kwenye kiwango kile kile. Usiruhusu lolote lile. Kwa hiyo just have a time to pray. Kuwa na muda wa kuomba. 14 ya maombi, uzulia, uwe na muda wako, funga na kuomba. Na mimi nimeweka muda mzuri wa kubalansia. Na ndio maana kesho Jumatatu tutakuwepo hapa kuanzia saa 9, tutakuwepo tunaomba. Maana ni maombi ya kufunga na kuomba. Lazima tutakuwa hapa saa 9. Tutakuwepo hapa. Tutaomba. Jumanne tutakuwepo hapa. Tunaomba. Jumatano nimesema tutafunga, lakini viongozi ndio tuwe nao hapa. Alhamisi tutakuwepo hapa. Ijumaa nikasema tunafunga lakini tuhudhurie mkesha.
Tutakuwa na maombi ya usiku. Jumamosi nikaweka mapumziko. Jumapili tunakutana tena hapa. Hakikisha usishuke kiwango. Perform kwa kiwango kile kile. Usishuke. Kwa hiyo chochea. Don't, usiangalie mazingira, mtu wa Mungu. Naongea na mtu ambaye muujiza wake umo ndani. Anahitaji kiwango chake kibaki pale pale. Hebu inua mikono yako juu. Sema, Roho Mtakatifu nisaidie.
Mtakatifu nisaidie.
Sema tena, Roho Mtakatifu nisaidie.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Nisitende chini ya kiwango.
Nisitende chini ya kiwango.
Niinulie uweza wako.
Niinulie uweza wako.
Sema tena, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Nisifanye chini ya kiwango.
Nisifanye chini ya kiwango.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Kwa mazingira yoyote, kwa hali yoyote, nisaidie.
Kwa mazingira yoyote, kwa hali yoyote, Nisaidie.
Ule uweza wa kimungu uliowekwa ndani yangu uniletee baraka, uniletee ushindi, uniletee mafanikio.
Ule uwezo wa kimungu ulioweka ndani yangu uniletee baraka, uniletee ushindi, Uniletee mafanikio.
Sema, Roho, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Roho, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Watu wa Mungu, follow me well. Nifuatilie kwa makini na kusaidia kwa kiwango ambacho umekosea muda mrefu. Umekosea muda mrefu na ukashusha kiwango chako. Sasa hivi udhaifu ni mwingi kwako. Kila unapoona ugumu na majaribu, udhaifu unakuwa ni mwingi. Hata kwenda kwenye kazi yako hauendi kwa bidii tena, unaenda kwa hali ya unyonge, maana udhaifu ndio umetangulia, uweza umetoweka. Hata kuomba msaada kwa mtu yoyote hauombi kwa kujiamini tena, udhaifu ndio unakuwepo pale. Kwa hiyo unaomba kwa hali ya kawaida. Kwa nini? You are born again. Umezaliwa na hebu fungua Isaya. Hii Isaya ni baraka. Tumeongea Isaya hivi. Isaya imeongea hivi. Hebu fungua Isaya sura ya 9. Kanisa, nataka niombe na wewe. Mimi nataka nikusaidie. Isaya ilisema hivi. Isaya sura ya 9 ilisema hivi. Isaya sura ya 9, sikuwa na mpango kuisoma leo, lakini nasikia Mungu ule mstari wa 6.
Isaya sura ya 9. Isaya sura 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Tumepewa mtoto mwanaume.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Na uweza wa kifalme Utakuwa mabegani mwake. Ishia hapo.
Naye ataitwa jina lake.
Naye ataitwa, ishia hapo kwanza. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa na tumepewa mtoto mwanaume. Nilisema hivi, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, ina maana kila aliyezaliwa ni kwa ajili ya mtu. Kila aliyezaliwa ni kwa ajili ya mtu. Ina maana wewe mwenyewe kuna waliyezaliwa kwa ajili yako, na wewe umezaliwa kwa ajili ya watu wengine. Lakini is not, haujazaliwa kwa sababu ya kuwavunja moyo. Aliyezaliwa kwa ajili ya mtu mwingine si kwa ajili ya kumhangaisha, si kwa ajili ya kumtesa, si kwa ajili ya kumuumiza. Ni kwa ajili ya kufanya jambo juu ya maisha yake. Jambo gani? Na uweza wa Mungu na uweza wa kifalme ulikuwa mabegani mwake. Kuna kitu anacho, kuna uweza ulikuwa ndani yake wa kifalme, kuna uweza wa ushauri, kuna uweza ulikuwa ndani yake ambao unasaidia mtu mwingine. Angalia leo hii hauna faida juu ya mtu mwingine kwa sababu uweza ambao Mungu aliweka ndani umetoweka, udhaifu umeingia. Unakosa faida hata kwa mke wako. Kuna mtu anaongea naye? Unakosa faida hata kwa rafiki yako. Nini? Uweza umetoka, udhaifu umeingia. Upo kwa ajili yake, lakini hauleti sababu yoyote kwa ajili yake. Nini? Uweza upo tena, udhaifu ndio unakuwa pale. Kinachofuata ni nini? Kutengana. Kinachofuata ni nini? Maelewano yasiwepo. Maana ule uweza wako umeuondoa, udhaifu umeingia, unasababisha kwa bosi wako haufanyi vyema tena. Chochea uweza wa kimungu ambao ameweka ndani yako, ili wewe ujielewe kwamba nimezaliwa ama nipo kwa ajili ya mtu mwingine. Mimi ni faraja ya mtu mwingine, mimi ni baraka ya mtu mwingine. Lakini ukianza kushindwa kuwa baraka wa mtu mwingine, ni ule uweza umetoka.
Umetoka ule uweza, udhaifu umekuwa pale. Mimi naona shetani amefunga wengi, tena amekamata wengi sana, kwa sababu hawana nafasi, hana muda wa kukaa na Mungu, wa kuchochea ili ule uweza wake urejee. Sikia nikwambie, wewe hapo ulipo haujafanya lolote lile kwa kulingana na uwezo ambao Mungu aliweka ndani yako. Biashara unaifanya ni ya kawaida sana. Kazi unaifanya ni ya kawaida sana. Chochote unachokifanya cha kawaida sana. Kwa nini? Ule uweza haupo. Na unachokifanya kinaonekana dhaifu mbele za mtu. Kinaonekana dhaifu mbele za watu. Na wewe unaona kawaida. Kwa nini unafeli maisha? Kwa nini haupokee baraka? Kwa nini pesa haiji? Kwa nini mpaka mtu anaanza kuona ugumu kufanya jambo la baraka kwako? Maana anaona udhaifu ndani yako. Ule uwezo umepotea. Sasa wewe sasa saikolojia yako unachukulia tu hali ni ngumu sasa hivi. Hali ni ngumu sasa hivi. Hali ni ngumu. Mtu aliye na Mungu katikati ya bahari ya Shamu, Mungu akasema wasijililie, waambie wasonge mbele. Mtu wa Mungu bahari ya Shamu anaonaga njia. Bahari ya Shamu haonagi mauti, haonagi kuzama, anaonaga njia ipo pale.
Amen.
Waliyemzunguka Musa waliona kufa, lakini Musa ambaye ndani yake uwezo wa Mungu ulikuwa ndani, pamoja na Joshua, waliona Mungu atafanya njia katikati ya bahari.
Amen.
Ukiona unaanza kuona udhaifu, unakuwa mnyonge, ni uwezo umetoweka. Unaanza kuona tu hapa nothing is going on. Amen. Sema amen.
Amen.
Hebu fungua Waamuzi. Fungua Waamuzi. Fungua Waamuzi. Rekapoko shaka neribo shapa. Hebu fungua Waamuzi ile sura ya 6 na mstari wa 11. Sura ya 6 na mstari wa 11.
Waamuzi 6 mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni.
Ndiyo.
Uliokuwa katika Ofra.
Ndiyo.
Ulikuwa mali yake Yoashi.
Ulikuwa mali yake Yoashi.
Mwabiezeri.
Wa Bezeheli.
Na mwanae Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo. Ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Mstari wa 17, naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unioneshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi.
Barikiwa sana.
Amen.
Kanisa, msikilize dakika 5. Nataka nikuombee. Dakika 5. Nimesema vitu vinne ambavyo vinainua uwezo, ambao unatakiwa ujilinde visiue uwezo wako. Jilinde sana changamoto, maombi, kuwa mtu wa kufunga na kuomba in private, tafuta muda kuomba. Namba 3, uwe mtu wa kuhudhuria ibada. Hudhuria ibada kwa ajili ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni nguvu ambayo Inakuinua tena upya. The word of God is arise you again. Neno la Mungu huwa linakupa neno la Mungu ni ina vitu vitano ndani ya maisha ya mtu. Nisikilize, nitataja vyote ama nitataja baadhi. Namba moja, neno la Mungu huwa ni njia inayotuonesha mahali pa kupita. Neno la Mungu ni njia ambayo inatuongoza tufanye nini. Hiyo ni faida namba moja la neno la Mungu, ni njia. Mtu anayekosa neno la Mungu sana, anayekosa neno la Mungu sana, ule uwezo wa Mungu unatowekaga na anakuwa ni mtu ambaye haiko perfect sana kwako. Ndio maana Biblia inatuambia hivi, na neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yenu, lijae kwa wingi ndani yenu. Hii ni hatua ya kwanza. Neno la Mungu ni njia. Namba mbili, neno la Mungu ni taa inayotuangazia. Taa inahusika mahali penye giza. Kama unaona giza kubwa juu ya maisha yako, giza ya afya, giza, unahitaji neno la Mungu. Acha neno la bla bla. We need the words of God from to God. Acha usifike mahali tunakuwa tunafanya comedy kwenye madhabahu. Hubiri. Hubiri neno. Neno la Mungu ni taa inayokuangazia. Neno la Mungu, kama ulikuwa kwenye giza nene, the way unaposikia neno la Mungu unaanza kuona mwanga mpya. Namba tatu, neno la Mungu ni chakula cha roho yako. Mwanadamu aishi kwa mkate. Mkate wako unaishibisha mwili wako, na mwili ukishiba sana unakuletea maradhi. Lakini neno la Mungu ni chakula cha roho, maana mwanadamu ni roho anayekaa ndani ya mwili. Mtu anayehudhuria neno la Mungu vizuri na mafundisho vizuri, roho yake ina utulivu, roho yake huwa ina hekima, roho yake huwa inakuwa ina nguvu, kwa sababu neno la Mungu linamlisha, linampa chakula wa ndani, ana ile nguvu. Mtu ambaye anapata neno la Mungu vizuri huwa ana imani, ana ujasiri, ana udhaifu sana. Nini? Neno la Mungu limempa chakula kizuri. Chakula, neno la Mungu ni chakula. Ni nani ambaye anaweza kaishi mwezi mzima ama wiki nzima bila kula? Na ndio maana kama vile unavyojiwekeaga timetable wa kula, na ndivyo jiwekee timetable wa kula chakula cha kiroho. Asubuhi unakunywa chai, mchana unakula chakula cha mchana, usiku unakula ugali. Sasa jiulize, kwa siku unakula neno la Mungu mara ngapi? Kwa wiki mara tatu ndani ya siku 7, piga hesabu utapata. Tunaenda kama 21 huko. Sasa wewe kwa wiki unailisha neno la Mungu mara ngapi kwa wiki? Ni Jumapili peke yake. Jumapili tu. Na hapo Jumapili kwa sababu umekuta kanisa ambalo tunafundisha. Lingine ni maombi, sifa nyingi, maombi, sifa nyingi inatosha. Nini? Ni chakula ambacho kinailisha roho yako. Roho yako inapokea nguvu, hata kama ilikuwa imechoka, inaanza kuona tena nguvu mpya. Ilikuwa imekosa tumaini, inaanza kuona tumaini jipya. Ilikuwa imekata tamaa, inaanza kuinuliwa tena. Neno la Mungu ndio linaganga majeraha ya roho. Haleluya. Ukikosa neno la Mungu wewe ni mwanga, utakufa. Na ndio maana watu wanatembea wameshakufa, neno halipo tena ndani yake. Neno la Mungu ni chakula kinachokusaidia. Kwa hiyo kadiri unavyopata neno la Mungu, kilichomo ndani unasikia kinaamka. Mimi nakumbuka ndani yangu mimi nilitamani kuwa mtumishi wa Mungu nilivyookoka tu. Nilivyookoka tu nitamani kuwa mtumishi wa Mungu. Nilipokuwa naomba, nilikuwa mtu naomba sana kuchochea uweza huo. Nilipokuwa naomba ule uweza ukaanza kuniongoza jinsi ya kuanza kufundisha na kuhubiri. Nakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Apostle Kelvin Kisha. Apostle Kelvin Kisha alikuwa anafanya semina kanisani, anahubiri, mimi huku nalia, nasikia ule uwezo wa Mungu uliomo ndani yangu unanichochea, natamani kusema, yaani natamani mimi na mimi nisimame nianze kufundisha vile. Nini? Ile neno la Mungu lilitibu Tibua kile kilichomo ndani na kisikia. Na ndio maana rafiki sahihi kwenye maisha yako, angalia yule ambaye ana muda mzuri wa neno la Mungu. Maana mtu ambaye neno la Mungu ana maneno ndani. Maana neno la Mungu lisipokuwepo, maneno yanaanza, amechoka. That's why neno la Mungu is a revelation. Watu wanatembea na neno ambalo linaleta ufunuo juu ya maisha yako. Mkristo yoyote, mshirika yoyote ambao huzuri mafundisho vizuri, anaga cha kushauri sana. Ameshachoka na atakwambia hali ni ngumu, mambo ni magumu. Neno alimpi nguvu tena. Mimi kuna mtu alikuwa anaongea mimi ofisini hapa, anakuja ofisini, kuna mtu alikuwa mpaka anamshangaa yule dada. Anakuja ofisini ananiambia shoga wake ambao wameokoka wote, wanasali wote, anamwambia unaenda wapi? Naenda, nimesikia kuna nabii naenda kule. Hey, unaenda huko? Mimi nikwambie ndakupa hela, nina mtaalamu ambaye nimempata. Wameokoka wote na mume wake ni mzee, ni mzee wa kanisa, mwasibu wa mchungaji. Anaambia mimi na mtaalamu twende. Yaani mimi nishachoka mambo ya kusalisali, nishachoka sioni chochote, na twende sasa kwa mganga. Sasa akanisikiliza, akapewa ushuhuda wangu, akaambia naomba niende kwa yule mtu. Ambaye unaenda wapi? Achana nao. Twende kwa mtaalamu, shauri yako. Sasa akakosa nauli ya kuja kanisani, na yule alimwambia atamlipia kwenda kwa mtaalamu. Anamwambia nipe si hela niende kanisani, akamwambia mimi sikupi, kama ni kwa mtaalamu twende, ama twende tunywe tu bia. Wameokoka na mume wake ni mzee wa kanisa. Lakini kwa sababu yule mwanamke hanaga muda wa kwenda kanisani, hana muda wa neno la Mungu, amekuwa tango mwitu. Tango mwitu, anaanza kuvunja wengine mioyo, anawaambia kanisani wapi? Hawezi tena anamwambia wapi? Mke wa mzee wa kanisa. Na bila shaka washirika wakiona huyu ni mama mchungaji, wanajua nguvu imo sana. Huyu ni mama wa mzee wa kanisa, wanajua mke wa mzee wa kanisa yuko vizuri. Kumbe hauzuliagi mafundisho, hauzulii ibada, neno alimo. Ukimfuata mama ni shauri, hana cha kushauri, hana neno la Mungu. Naongea na mtu akashangaa sana na anamfuatilia kwa kasi. Nikamwambia wewe, huyo mama akamwambia kwa nini anaenda sasa kusali? Sasa anaenda tu kwa ajili ya mume wake, ni mzee wa kanisa. Hey. Hello. Kwa hiyo neno la Mungu kwenye maisha yako linachochea ule uweza. Mimi anahubiri Kelvin kisha nasikia uweza unaamka. Biblia inasema hivi, na alipokuwa akifundisha, uweza wa Mungu ulikuwa ukimtoka na kuwaponya watu. Haleluya. Namba 4, kulinda uweza wako wa Mungu. Lazima uwe mtu wa kujiwekea akiba kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Nikitaka kuongea ni ya ndani sana. Kutunza akiba ina maana program za Mungu juu ya sadaka. Maana sadaka siku zote sadaka inakuconnect kwa ulimwengu wa roho. Matoleo inakuwa inakuconnect juu ya ulimwengu wa roho. Matoleo, maana kila unachokitoa kuna uwezo unaenda nao. Ukinyoosha mkono wako kutoa sadaka, ukinyoosha mkono wako kutoa kwenye mahali fulani, kuna uweza unaenda nao. Ipo nguvu. Uwezo wa Mungu ni ile nguvu halisi ya Mungu ambayo anaiweka ndani yako ili kukuletea mafanikio, utajiri ama neema iende. Kadiri unavyoendelea, hebu nikupe tu siri hivi. Naomba nikwambie hivi, kuanzia leo usio unatoa sadaka yoyote kanisani. Mimi nakwambia tu uone. Usio unatoa sadaka yoyote kanisani, yoyote usio unatoa. Fungo la kumi usitoe, sadaka sijui ya shukrani usitoe, ya kinabii usitoage tu chochote. Lakini wewe unakuja kanisani tu kuomba. Unauziro unaondoka, unaondoka. Mwisho wa siku utajikuta unaanza, yani utajikuta unapotea kwenye ramani ya kiroho.
Unapotea kwenye anga ya kiroho, unapotea kabisa, ile nguvu inatoweka, maana haununui tena ile uweza wa kimungu. Biblia inasema hivi kwenye Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati ile sura ya 17 na ule mstari wa 7, akasema hivi, na wala hawatatoa sadaka zao tena kwa wale majini, ili kufatana nao kufanya usherati pamoja na wao. Walipokuwa wakitoa sadaka kwenye majini, yale majini yalikuwa yanawafuata, wanafanya nao usherati. Ina maana walikuwa wananunua zile nguvu za giza zinawafuata. Madhabahu ina vitu vitano. Madhabahu ina kafara, ina sadaka, ina nguvu, ina kuhani wa madhabahu, ina Mungu wa madhabahu. Kadiri unavyotoa sadaka kwenye madhabahu, ile nguvu ya madhabahu inaenda na wewe, ina empowered ile uwezo wa Mungu aliweka ndani yako. Amen. Sasa hebu nisikilize, nisikilize kwa makini. Gideoni, nisikilize hapa, nataka nimalize. Nisikilize. Gideoni alikuwa na baba yake anaitwa Yoashi. Gideoni alikuwa na baba yake anaitwa Yoashi. Taifa la Israeli ni taifa ambalo uwezo wa Mungu uliondoka kwao. Kwa nini uwezo wa Mungu uliondoka kwa taifa la Israeli? Waisraeli ukisoma mwanzoni kabisa, ukisoma mwanzoni ile sura ya kwanza. Sasa naomba tu mimi nisikilize, nataka nifunge ibada yangu. Uweza wa Mungu ndio uweza ambao unaisaidia taifa la Israeli wawe bora. Wakilima wafanyikiwe, maadui zao wakiinuka, wakipigana nao wanashinda vita. Sasa taifa hili likamwacha Mungu, likaanza kutoa sadaka kwa Mungu Baali. Alikutoa tena sadaka kwenye madhabahu ya Mungu Jehova. Wakaanza kutoa sadaka kwa Mungu Baali. Mungu akakasirika, Mungu akawaacha. Mungu alipoacha, na maana uweza wake wa Mungu ukatoka kwao. Sasa wakabaki kawaida. Mungu uwezo ulipotoka, udhaifu uliingia. Udhaifu ulipoingia, maadui zao wakajua Israeli wameingiliwa na udhaifu, hawawezi kupigana tena, hawawezi kushindana tena ili wawe bora. Nisikilize. I want to finish now. Nataka mtu mmoja anisikilize hapa. Kizazi cha mababa wale wakaanza kutoa sadaka kwa Mungu Baali na wakajenga madhabahu ya Mungu Baali. Wababa wote wa Israeli walifanya hivyo. Kilichofuata, uweza ule wa Mungu ambao ukiwasaidia wanafanyikiwa kibiashara, kiuchumi, kikazi, Mungu akatoka kwao. Alivyotoka kwao, udhaifu ukaingia. Wamidiani walikuwa ni maadui zao nyakati zile na muda ule, wakaelewa Israeli hawana ile nguvu yao tena, tukiwavamia tunawavamia, hata kilimo si kama zamani, uweza umetoka. Wamidiani wakaanza kwenda kuwapiga Waisraeli, wakiwapiga wanapigwa kweli kweli. Sasa Midiani ikatambua ikajua hivi, adui yako ili umshinde lazima awe na kipindi kigumu cha chakula. Unajua adui akiwa na chakula kingi huwa ana nguvu kuzidi. Israeli walikuwa na mavuno mengi sana. Wamidiani wakaanza kufanya hivi, kabla Israeli haijaenda kuvuna mavuno yao, sisi twende tukachukue mavuno yao yote tuyapeleke kwetu, ili wawe na njaa. Hata tutakapoenda kuwapiga wakiwa na njaa waweze kupigana na sisi. Kwanza hawana nguvu, maana uweza wa Mungu umetoka kwao. Pili, wana njaa, mwili wao utakuwa dhaifu. Midiani ikaanza kufanya hivyo mwaka hadi mwaka. Sasa Israeli shida ikawa ni kubwa na njaa ikawa ni kubwa, hakuna kumsaidia mwenzie, ila wao kila wakati wanaenda kwa Mungu Baali wanatoa sadaka. Kulikuwepo na mtu mmoja mwenye kabila ya Kibenjamini anaitwa Yoashi. Yoashi alipoona kwamba majira haya mavuno yameanza kidogo ngano, kabla Wamidiani hawajaja, hebu twende tuyavune haraka na tuyafiche, tuyafiche ili wasije wakayaona, tusife njaa tena. Alivyoona hivyo akamshirikisha mwanae mmoja anaitwa Gideoni. Sema amen. Ni kama wewe udhaifu wako unaanza kumshirikisha mwanao, hali ni ngumu sasa hivi. Hali ni ngumu sasa hivi. Nafikiri mnaambia hata watoto lindeni sana huko mnakwenda, hali ni ngumu. Si ndivyo eh? Acha hivyo. Acha hayo. Hali ni ngumu hii 200 tumia vizuri.
Hii hela unamwambia mama tumia vizuri, hali ni ngumu. Mimi kauli haitatokaga mdomoni mwangu kabisa kumwambia mwanangu hali ni ngumu sasa hivi, ama mke wangu hali ni ngumu sasa. Siwezi. Nitakupa kama ni 2000 nakupa hiyo hiyo, na yeye naambia hiyo hapo. Sasa sema hali ni ngumu. Ya nini hayo? Ni uwezo umetoka, udhaifu umeingia. Hebu sema toka hiyo kauli. Mgeukie mwenzio mwambie unaongea sana hivyo wewe.
Yes, sir.
Eh? Yoashi akamwambia mwanangu hali ni ngumu. Kabla Midiani hawajaja kutupola, kulingana hali ni ngumu, twende tuibe. Kilicho cha kwako unakiiba kwa sababu udhaifu umeingia, uwezo umetoka. Tuibe hii ngano tuifiche kabla Midiani hawajaja, angalau tuwe na chakula. Gideon akamfuata baba yake, wakaenda hadi shambani, wakaanza kuiba, wanavuna, wanaiba, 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 wanaiba. Pale kulikuwa kuna mti wa mwaloni, Biblia inaandika ulikuwepo pale umekaa. Wanaiba, wanaiba, lakini Mungu anaangalia hivi hawa watu ndawapaje solution hapa? Huyu Gideoni anayeiba, lakini ndani yake ana neema, ndani yake ana neema ya kifalme. Msikiliza, huyu anaiba, ndani yake ana neema ya kifalme na kuna uweza umo ndani yake, lakini ajijui, ajie na mafanikio kwa ndugu zake, lakini yeye anaangalia hali ngumu. Baba malaika akamfuata Gideoni. Sikiliza malaika alivyomfuata, anabarikiwa na malaika. Ni kama wewe kwenye kipindi kigumu, sijui utanielewaje. Malaika anamwambia, ewe tajiri, ewe tajiri, ewe tajiri, kwa nini unaiba ngano? Ewe tajiri, kwa nini unakopakopa sana? Ewe tajiri, kwa nini unakata tamaa? Malaika anamfuata anamwambia, ewe rais wa kesho, ewe mfalme wa kesho, ewe bilionea wa kesho. Kwa nini mtu, someone can see you. Kuna mtu anataka kuangalia, anakuambia huyu jamaa analia, lakini angelijijua ana kitu ambacho akichochea tu huyu anaenda mbali. Kuna mtu anataka mwasikie nikwambie, hautendi jambo kwa sababu upo mzee. Kuna mtu unataka kumwambia akikujirupo, anambia hata akijirupo huyu uwezo uliomo ndani yake afiki mbali. Kuna mwingine ukimwona huyu alichonacho atafika mbali. Kuna wengine hata mkiweka mawe na mkayapanga na matofali, mkayapanga mawe, mkapanga na matofali, wengine uwezo wa Mungu uliomo ndani yao yale yanageuka kuwa ngazi, wanapanda, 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 wanaenda.
Hallelujah.
Wewe unaweka mawe ya kumzuia, lakini ule uwezo uliomo ndani, yale mawe yanafanyika kuwa ngazi, wanaenda juu.
Amen.
Pokea uwezo huo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata uweke ukuta wanapita. Nini? Kuna uwezo uliomo ndani yao inafanya kazi katikati ya maelfu ama katikati ya watu gani.
Yes.
Gideoni ajijui, Gideoni ajielewa, ajitambui. Malaika anamwijia tu. Hii ni huruma, wema wa Bwana. Mwambie mwenzio wema wa Mungu kuone leo.
Mungu kuone leo.
Maana naye angefia huko huko. Anamwambia ewe shujaa. Gideoni, nampenda Gideoni. Anasema kama mimi ni shujaa, kama mimi ni tajiri, sijaona utajiri. Alafu pia mimi na historia na baba zetu, na historia walituhadisia juu ya matendo makuu ya Mungu, lakini mbona siyaoni? Ona leo hii tunaiba ngano. Naiba jamani, na baba yangu alituhadisia makuu yako, ila leo tunaiba. Mbona tunaiba? Mungu yuko wapi yule? Yuko wapi yule Mungu aliyepasua bahari ya Shamu? Yuko wapi yule Mungu aliyetoa maji mwambani amba tulihadisiwa? Hapana Gideoni, shida kuna baba yako uwezo umetoweka, uweza upo. Ni kama mtu anaanza kamuuliza baba yake, baba, ule uweza wako ulitusomesha, mbona leo haupo tena? Baba, uliweza kujenga, mbona leo haujengi tena? Uliweza kununua mashamba, mbona leo haununui tena? Ulituambia imekuwaje? Shida baba yako ule uweza haupo tena. Ndio ule wimbo wa watoto, baba nimaje, watoto wangu we, mimi baba yenu we.
Sina
Sina nguvu tena.
Ya kujenga tena. Uweza umetoweka. Si uimbe huo wimbo. Yaani inafika tu unaimbia sawa nao, ile nguvu inajengaga haipo tena. Watoto wangu uweza upo tena, nimekuwa wa kawaida, sina ile nguvu tena ya kuwapeleka mahali. Ewe baba, inua nguvu ya Mungu tena. Ewe kaka, inua nguvu ya Mungu tena.
Hallelujah.
Mtu mmoja sema nainua tena kwa damu ya Yesu.
Inua tena kwa damu ya Yesu.
Just have the time of God. Kuwa na muda na Mungu, inua tena.
Amen.
Unakuwa dhaifu mpaka wimbo huu ukaimbwa, ndio sababu yake hii. Gideon anamwambia baba alituhadisia, leo hii mbona anaiba ngano? Akamwambia achana na baba yako, uweza wake ameupeleka kwa Mungu bahari, lakini wewe ndani yako kuna uweza wa kuiokoa taifa la Israeli. Aya, aya.
Amen.
Wewe ndani yako una uweza. Hauna haja kuchoka, hauna haja kuangalia mazingira ya wazazi wako na baba yako. Kuna kitu ambacho kimo ndani yako, kuna uweza umo ndani yako, unaweza kuokoa taifa.
Amen.
Anamwambia ndio ile neno la Isaya, umezaliwa kwa ajili ya kuitoa Israeli kwenye mikono ya Midiani.
Oh yes.
Alafu anamwambia sikiliza Gideoni, nenda na uweza wako huu, sio nenda na uweza, nenda na uweza wako huu ukaiokoa Israeli katika mikono ya Midiani, na utaiokoa kama jeshi la mtu huyu mmoja.
Hallelujah.
Aliye uweza ukiinuka, haijalishi watatu wakushike, haijalishi wanne wakuunge mkono, haijalishi 10,000 kuunge mkono. Ukisimama na uweza wa Mungu, hata wewe peke yako utafanya makubwa. Hata wao utainua taifa, hata wao utasaidia ukoo.
Amen.
Hauna haja kulalamika, ndugu zangu, mbona tuchangie hela tuwapeleke wazazi? Hapana, uweza wako ukiinuka, wewe peke yako utajenga.
Amen. Piga hiyo.
Haleluya. Gideon anamwambia kama jeshi la mtu mmoja. Gideon alivyoenda alikuwa ni muoga, akataka maelfu ya majeshi wengi wapigane naye. Akasema hapana, ule uwezo uliomo ndani yako inatosha, 300 tu utashinda vita. Sikiliza Gideon alivyo mwema, akamwambia malaika, kama ni wewe kweli umenitokea, kama ni wewe kweli umeniijia, acha nijiconnect. Kama ni wewe kweli na umenitabiria uwezo nilionao wa kuiokoa taifa la kwetu, acha nijiconnect, maana ulimwengu wa roho unatambua kutoa hili ununue ile nguvu ya kimungu. Acha nijiconnect, ambia wait here, subiri hapa nikuletee zawadi.
Yes.
Subiri hapa nilete zawadi nikuitie. Malaika anamwambia hakika sitaondoka mpaka utakapokuja. I'll never go. Maana Isa, malaika angesema hivi, haijalishi kutoa, anamwambia mpaka alijua siri ya kiroho, sitaondoka hapa mpaka utakapokuja. Gideoni akaenda kuleta zawadi ili tu ajiconnect na ile uwezo wa kimungu ambao Mungu ana upower, haende ashinde, atoe ndugu zake kwenye mikono. Mtu mmoja aipokee neema ya Gideoni leo. Nasimama kama yule malaika wa mwaloni leo, ili na wewe ni kuachilia uweza wako uende nao.
Yes. Yes.
Uweza nainua tena uwezo wa kimungu, ushinde kwenye biashara yako, ushinde kwenye kazi yako, ushinde kwenye huduma yako, ushinde kwenye familia yako.
Amen. Amen. Amen.
Kila mahali unapoona ugumu, uwezo wa Mungu usimame kwa jina la Yesu.
Amen.
Udhaifu utoweke, usiinuke tena.
Amen.
Pokea uwezo wa kimungu, uondoe udhaifu mahali popote, uanze kuona ushindi tena.
Amen.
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 Gideoni akasema nipe nikusubiria hapa nikuletee zawadi. Rekapoko shaka manderebo shata irebo shana mama. Acha uweza wako uamke. Acha Mungu achochete na ule uwezo. Hebu why don't you think about miaka 20 iliyopita uliweza kuwa na gari. Miaka 10 iliyopita uliweza kuwa na baskeli.
Miaka 20 iliyopita uliweza kujenga, miaka 5 iliyopita uliweza kuwa na milioni 3, milioni 4. Miaka mingapi iliyopita kuna pesa ulimiliki, biashara ulimiliki, mbona leo imeshindikana? Uweza upo tena, umepotea. Rudisha uweza wako tena, rudisha ule uweza tena, uanze kufanya vyema tena. Ili na kuanza, kuna miaka mimi unaweza kama mimi nilikuwa, kuna mtu akasema mimi nilikuwa nikipita mbele za watu lazima mtu yoyote ageuze shingo yake aniangalie. Nilikuwa nikiomba mtu hela lazima anipe. Nilikuwa nikiingia tu kwenye biashara yangu lazima iniletee faida. Nikifanya tu kitu kidogo nitaona matunda yake. Lakini nashangaa leo hii siwezi tena hivyo. Shida ni nini? Uwezo umepotea. Lazima urejeshe tena, udhaifu utoke, uanze kuona tena faida yako. Sema Bwana Yesu nisaidie leo. Poroboshaka na mandereboshaka paraboshaka pa.
Yesu nisaidie.
Inua mikono yako msiro Mtakatifu. Inua mikono juu, fumba macho, mnamwambia Roho Mtakatifu nahitaji neema yako tena. Chukua nafasi kwangu leo. Chukua nafasi tena Roho. Chukua nafasi tena Roho. Chukua nafasi tena. Chukua nafasi tena Roho Mtakatifu. Chukua nafasi. Chukua nafasi. Chukua nafasi. Poroboshakama. Chukua nafasi tena Roho. Chukua nafasi ndani ya nafsi yangu. Chukua nafasi ndani ya roho yangu. Chukua nafasi ndani ya mwili wangu. Chukua nafasi tena. Nataka niwe tena bora katika biashara. Niwe tena bora katika kazi. Niwe tena bora katika huduma. Niwe tena bora katika utendaji wangu wa kazi. Niwe tena bora Roho Mtakatifu. Chukua nafasi Roho. Oh. Oh. Eh. Pokorina manere boshata. Poita. Poira boshana mama. Fungua moyo, mwambie Roho chukua nafasi tena. Kuna kipindi mtu ukiongea chochote hela unapewa. Kwa nini leo upewe hela tena? Ule uwezo umepotea. Mwambie Roho chukua nafasi, inua tena nyota yangu ya kupendwa. Ule uwezo uinuke tena, ile nyota yangu ya kupendwa, nyota ya kukubalika, nyota yangu niliyokuwa nayo irejee tena. Pray. Mwite Roho ainue tena nafsi yako, uweza wake usimame tena juu yako, uweza wako usimame tena. Mwambie Roho naomba tena. Ukiweza kunena nena kwa lugha, kama huwezi kunena omba tu kawaida. Mwambie Roho nahitaji nguvu tena, nahitaji uweza wako tena. Mimi nilikuwa mfanya biashara mzuri, niliweza kuleta faida ya biashara, niliweza kufanya kazi vizuri, mbona leo ile hali inapotea? Udhaifu unaitangulia tu, nikienda kazini udhaifu, nikienda kwa biashara dhaifu. Nahitaji ule uweza wako tena. Mungu nisaidie leo. Ita Roho achukue nafasi. Roho ni mwaminifu. Oh, porinama. Sisikii wanaomba. Shakaporoho ini manarabo. Panarabo shekelere shina mama mama. Ulikuwa ukiomba hadi ardhi inatetemeka. Ulikuwa ukianza kuomba hadi majirani wanajiuliza, huu ni nani anayeomba hapo? Ulikuwa ukiomba hadi watu wanashangaa, nani anayeomba hapo? Ulikuwa ukifanya jambo hadi wewe mwenyewe unasikia mwili wako hauwezi tena. Ukiomba hadi mwili wako hauwezi kusimama, unahisi kama kuanguka. Ule uwezo umepotea. Leo unaomba kawaida, unafundisha kawaida, unatoa kawaida, unapendwa kawaida. Nitaweza Bwana nyota yako iamke tena. Manderaboshekereboshata. Hehe. Roko shana mama rabo shana mama. Irabo shana rabo shana rabo shana rabo. Pori apa ina mama.
Nahitaji wale chochea nguvu ina mama marabosha baba. Na Biblia imeandikwa, na tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wake. Ita ule uweza wa Bwana. Lekerebo shenderebo shenderebo shenderebo. Omba ule uweza. Ulikuwa bora kwenye kazi wewe, ulikuwa bora kwenye biashara, ulikuwa bora wewe, wewe ulikuwa bora wewe baba, wewe dada ulikuwa bora. Ita roho, ita roho, mwambie roho chukua nafasi tena. Kipi kilichokuondolea uweza wako? Angalia changamoto zile, usiziangalie changamoto, majaribu yale usiangalie. Ita uweza wa roho, omba, pray. Nina imani nawe. Pray, omba shaka porobo shata. Usinyamaze wewe, omba tu, omba, omba. Mwambie Roho chukua nafasi tena. Mwambie Roho chukua nafasi. Roho chukua nafasi. Roho chukua nafasi. Roho amsha moyo wangu. Roho amsha nafsi yangu. Roho amsha tena. Roho nahitaji uweza wako. Roho nahitaji uweza wako. Mwambie Roho, omba wewe, pray, omba. Haya.
Nina imani nawe, nina imani nawe Yesu, nina imani nawe, najua unaweza. Nina imani nawe, nina imani nawe Yesu, nina imani nawe, ninajua unaweza. Nina imani nawe, nina imani nawe, nina imani nawe, nina imani nawe, najua sina mashaka nawe, nina imani, nina imani nawe, nina imani, nina imani na Yesu, ninajua, ninajua, nina imani nawe,
Omba, pray, shekerero.
sina mashaka
Omba, omba tu, omba.
Bwana
Omba we dada, omba usikie wingu lako. Omba we mama, msifu Bwana, omba tena.
Sina mashaka na Yesu, nina imani nawe, nina imani nawe, nina imani, najua
Koroboshekeleleleboshapa. Koromamamamarabosheka.
na Yesu,
Koroboshekelelelele.
na imani
Koroboshapa. Koramamamaraboshekeleelele.
imani nawe, najua unaponya.
Koroboshekelelebo. Oh.
Bwana, nina imani na wewe,
Koromamamamaraboshapa. Omba. Ukiona kusimama simama, ukiona kusimama simama, omba. Omba kama ni kupiga magoti vyovyote unavyoweza, lakini ita roho, ita uwezo wa roho tena. Omba. Koroboshapa. Omba.
Sina mashaka na wewe, nina imani na wewe Yesu, nina imani na wewe.
Koroboshaparaba. Poramama yete. Poramama shapa. Nainua ule uweza wako. Naamsha tena.
Ukanileta
Nawaamsha tena. Naamsha tena.
Ndiyo maana ninasema
Oh, koshapa.
wewe unaweza,
Aya.
Bwana wewe unaweza, Bwana wewe unabariki, Bwana wewe unaponya. Tuna imani na wewe Bwana, tunajua unaweza, tunajua unabariki, tunajua unainua, tunajua unabadilisha maisha ya watu. Bwana, nina imani na wewe, nina imani na wewe Bwana, nina imani na wewe Bwana. Oh.
Pakorinama.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Haya. Porinama yetekereboshapa. Mungu wangu, tuinue tena, inua ile karama, inua ule uweza tena, inua ule uweza tena. Ameishia nyumba njiani, biashara iliishia njiani, nyumba yake ameishia njiani, ule uweza amepotea. Oh Baba, muinue tena. Mataifa yako ndani yake, mataifa yako ndani yake, mataifa yako ndani yake. Kuna watu ndani yake, kuna watajiri wakubwa ndani yake. Baba, inua tena, pora boshete, inua tena lishada pori na mayekerebosha pa.
Nina imani na wewe, nina imani na wewe, najua unafariji.
Aya.
Bwana wewe unaweza, Alfa na Omega ni wewe Yesu. Ndio maana tunasema wewe Bwana unaweza. Sina mashaka na wewe Yesu, nina imani na wewe Yesu, nina imani na wewe Yesu, najua unaponya. Oh, nina imani na wewe, ukiahidi unatenda Bwana, neno lako linatimia, ninajua unaweza Bwana. Oh, nina imani ya kwamba wewe ni Mungu, ya kwamba wewe ni Mungu, ninajua unaweza, nina imani na wewe,
Asante Yesu. Ndiyo Bwana, kila mmoja simama. Asante Yesu. Poko rapo shapa. Asante Bwana, asante Mungu. Baba, tumeelewa. Rejesha tena ile nguvu, ule uwezo ukarejee tena. Asante Yesu. Simama hapo ulipo. Nataka nikuwekee mkono wangu, nataka niweke mkono, nirejeshe ule uweza wa Mungu tena ambao umezimia ndani yako, ambao umekufa ndani yako, ambao umepotea. Hauwezi ukainua kazi tena, hauwezi ukainua biashara tena, hauwezi ukainua huduma tena, hauwezi ukainua familia yako tena, hauwezi ukainua jambo lolote tena, hauwezi tena, hauwezi tena, hauwezi tena. Ule uwezo umepotea, udhaifu ndio umeinuka. Poroboshapa. Kuna watu siku ya Alhamisi nilitoa bahasha kwa ajili yao. Naomba beba ile bahasha yako, pita mbele na bahasha yako hii hapa. Nataka niombe na wewe, niinue uweza wako tena, na mtu yeyote aibebe sadaka yake kuanzia kiwango cha 10,000 mwisho shilingi 3,000, pita nayo mbele. Nataka nikuombe. Gideon akasema nisubirie nikuletee zawadi. Beba zawadi yako kuanzia 10,000 hadi mwisho 3,000, pita nayo mbele. Nataka nikuachie neema ya Mungu uende nayo leo hii, utembee nayo leo hii na itakusaidia. Pita mbele haraka. Poroboshapa. Asante Bwana, asante Mungu wetu.
Baba unayetuinua tena, Baba uletaye uweza tena. Asante mfalme wa majeshi, ndiyo Bwana pori na mashapa. Yes Lord. Kuinulia macho yangu na kuinulia juu, kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Beba sadaka yako, pita mbele.
Kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
Mungu nitetee na
kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
Usaidie
kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
Mungu wangu nisaidie
kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
Nitetee
kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
Wangu nisaidie.
Kuinulia
Beba sadaka yako, pita mbele.
macho yangu
Shika sadaka yako ulionayo, pita mbele.
kuinulia juu.
Wangu tetee
kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
Wangu nisaidie
kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
Kwa mkono huu ndani ya wiki hii utembee na ule uweza wa Mungu, ukufanyikishe kwenye kazi yako, ukurejeshe tena urejesho wako, kila kilichopotea, connection zilizopotea, biashara ambayo ina perform kwenye kiwango cha chini, kazi ambayo ina perform kwenye kiwango cha chini, mkono wangu huu kama kuhani, kama nabii wa madhabahu hii, iinue tena ile nguvu yako, iende ichochee kila kilichomo ndani yako, kifanye kazi, kilete ushindi tena, na kiamarisha leo, na kiinua tena. Take it. Poko shakanderebo shapa. Na amsha chochote kilichokufa, na amsha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda na uweza wako huu, nenda na uweza wako huu, uone ushindi wa Bwana ndani ya wiki hii, uone ukuu wa Mungu ndani ya wiki hii. Nenda na uweza wako huu, uone uwezo wa Mungu ndani ya wiki hii, uone ukuu wa Mungu ndani ya wiki hii. Tembea na uweza wako huu, nenda na uweza wako huu. Poko shanterebo shapa. Tembea na uwezo wa Bwana huu, nenda na uwezo huu, inawachilia ndani yako. Tembea na uwezo huu tena, nenda nao leo hii, uone ukuu wa Mungu ndani yako. Tembea na uwezo huu katika jina la Yesu. Tembea na uwezo huu mama, tembea na uwezo huu, uone ukuu wa Mungu. Tembea na uwezo huu. Poko shete shenderebo shapa.
Pandereboshapa, ukuiletee tena ushindi, ile ushindi wa ndoa, ushindi wa ndoa, ushindi wa familia. Magonjwa ya miguu na kiuno isiwepo tena juu ya maisha yako, na ajili ya uweza huu, chini ya uweza huu, chini ya uweza huu, chini ya uweza huu, tembea nao wiki nzima. Pora boshapa, tembea nao in the mighty name of Jesus. Tembea na uweza huu, ushindi wa afya na uzima. Take it in the mighty name of Jesus. Baba, uzima wa Mungu unatembea na wewe. Tembea na uweza huu ndani ya wiki hii. Pokea uweza, watu waone kwenye maisha yako, kwenye maisha ya ndoa na uchumba. Mwanangu, tembea na uweza huu, tembea na uweza huu, tembea na uweza huu, tembea na uweza huu, tembea na uweza huu wiki nzima. I powered you now in this week. Tembea na uweza huu. Sheka papa. Poroboshetera mama. Shekendereboshapa. Tembea na uweza wako huu, usishindwe, usiishie njiani. Rina masha papa. Tembea na empowered akili ambayo Mungu aliweka ndani yako in the mighty name of Jesus. Rina marapo shapa. Tembea na uweza huu. Rina mashapa. Tembea na uweza wiki hii. I powered you now. Tembea na uweza huu ukupe kazi nzuri katika jina la Yesu. Tembea na uweza huu, tembea na uweza huu in the mighty name of Jesus. Tembea na uweza huu. Rina mashapa. Tembea na uweza huu. Rikapo shapa. Tembea nao kwenye biashara yako. Nenda na uweza huu kwenye kazi yako. Tembea na uweza huu, tembea na uweza huu. Rina marapoko shapa. Sheterebo shapa. Tembea na uweza huu ukasagesage maadui zako, uwashinde kama jeshi la mtu mmoja. Tembea na uweza huu. Rina mashapa. Tembea nao. Go with it. Na achilia mafuta, uweza wako, tembea nao. Reke shaka papa. Tembea na uweza huu mwanangu. Ina marabo shapa. Tembea na uweza huu. Ina masha papa. Tembea na uweza huu ukaingia kwenye ushindi huu wiki. Natangaza wiki ya baraka, tangaza wiki ya uweza. Tembea na uweza huu kwenye biashara yako. Tembea na uweza huu, tembea na uweza huu. Rina masheka papa. Renerebo papa. Tembea na uweza huu, tembea na uweza wako huu kwa mamlaka jina la Yesu. Na achilia uweza wa kimungu ndani yako. Go with it, go with it. Tembea nao, inue familia. Tembea na uweza huu, kila uadui ushindwe. Tembea na uweza huu, tembea nao my daughter. Shekerebo shapa. Tembea na uweza huu, ni wiki yako kumwona Bwana. Porobo shapa. Tembea na uweza huu, tembea na uweza huu mwanangu, tembea na uweza huu, kila roho ya jie shekerebo shapa. Na achilia uweza wa Mungu tembea na wewe ndani ya wiki hii. Tembea nao kwenye biashara yako, kwenye kazi ya mikono yako. Tembea na uwezo huu katika jina la Yesu. Tembea na uwezo huu. Rina marabo shapa. Ekerebo shapa marabo shapa. Omba, mshukuru Bwana, shukuru Bwana, ipo neema inatembea. Irapo shapa. Ekerebo shapa. Mwambie Baba asante. Ina mashapa. Simama ulioko huko, mwambie Baba asante. Natembea na uweza wako wiki hii, natembea na uweza wako. Nainua tena biashara, nainua tena kazi, nainua mahusiano, nainua tena, nainua tena, nainua tena. Omba, nainua tena. Pray. Shekerebo shapa. Oh. Asante Bwana, asante Bwana, asante Roho, asante Yesu. Uweza huu Bwana atembee nao, atembee nao kwa damu ya Yesu. Naachilia nguvu hiyo in the mighty name of Jesus. Amen. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Asante, asante Bwana. Iconnect na sadaka yako, weka hapo, weka sadaka yako hiyo. Porirabo shakapa. Inamanderebo shakapa. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Yesu. Purobo shikapa. Usipoteze uweza wako, uweza wako kutambulishe wiki hii, ukupe kazi nzuri, ukutambulishe, ukurejeshe marafiki waliopotea wazuri. Uweza wako tembea nao, Mungu akupe nguvu. Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu hapo ulipo. Piga tena Yesu makofi ya nguvu. Sema amen. I pray for you Inua mikono yako. Uwezo ukipotea, kila kitu utakifanya kwa kiwango cha kawaida. Uwezo ukipotea, mambo yanaharibika. Nakushukuru na kuombea leo hii. Amsha roho yako tena na iamke upya. Roho yako iamke upya. Iamke. Iamke. Iamke roho yako. Roho yako iamke upya. Nguvu ile iamke upya. Wiki hii utembee nayo. Uwezeshe tena kazi yako, uwezeshe tena familia, uwezeshe ndoa yako, uwezeshe tena kwa jina la Yesu. Amen. Wale watu waaminifu wa agano, naomba wasimame wapite mbele na agano yao. Simama na agano yako kwa uaminifu. Agano ni mkataba umeweka na utaona faida yake baadaye. Nitakuja nikuambie. Shika agano yako kwa ajili ya kuijenga ufalme. Jana tulikuwa redioni pia. Shika agano lako na Mungu atakubariki. Uwe mwaminifu wa agano. Usiende kinyume na agano, inaweza ikakufunga vibaya na ikakuharibia. Shika bahasha yako, pita mbele na agano hiyo. Hata kama una bahasha, unaweza kuchukua sadaka yako ukapita mbele na agano lako. Njoo mbele na agano lako, ama umemwahidi Mungu kwa ajili ya kuijenga ufalme, ili Mungu akutambue. Hii ndio inakusaidia wewe na ndio inakuconnect kila wakati na Mungu. Kadiri unavyokuwa mwaminifu wa agano na kuisimamia agano lako kwa uaminifu, mtu yeyote asikudanganye kwa ajili ya utoaji. Ukianza kuona mambo yanakataa, ni pale ambapo utoa umeenda mbali na kutoa. Ukiwa mbali na kutoa, utaanza kuona nguvu ya Mungu inatoweka. Utapotea katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unatambua anayejitoa na kujitolea. Shika agano lako, njoo mbele na agano, na Mungu atakubariki. Njoo mbele na agano lako. Na wewe ambao unasikia, hata kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kutoa, unaweza kubeba sadaka ulionayo ukamletea Mungu agano. Asante Yesu. Ramakandire woshakapa. Baba, inaomba juu ya taifa hili bora, ina mikono. Ametunza maagano yako. Na wewe Mungu ulisema katika Biblia, ukitii agano langu na kulitunza agano langu kweli kweli, dunia ni yangu na vitu vyote vilivyoko chini ya dunia ni vya kwangu. E Mungu, mtu huyu anastahili kupokea kwa sababu ni mwaminifu wa agano na ametunza agano lako. Mungu, naomba msimamie na umbariki na kumwezesha. Baba, maadamu tu amekuwa mwaminifu kwenye agano, kwa kile kidogo umtetee na kila roho chafu ambazo zinapigana na yeye kwenye ulimwengu wa roho, ili awe mshindi wa maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Weka agano lako kwa hali ya utukufu wa Mungu, na Mungu atakuinua zaidi. Yes, Lord. Mungu ameweka nini kwenye mikono yako katikati ya wiki hii? Mungu ameweka nini kwa mikono yako ndani ya wiki hii? Je, umekuwa mwaminifu wa fungu la kumi? Umemtunzia sehemu yake ya kumi? Shilingi 10,000 ambayo Mungu aliyo kwenye mikono yako, ulitoa 1,000 juu ya fungu lake la kumi. Usijisahau mbele za Mungu na usimsahau Mungu. Kwa mtu mwenye hekima ya kubeba bajeti kwa kila ambacho kinapita kwenye mikono yako. Mimi Natoaga fungu la kumi sehemu kuu tatu. Sehemu hizi tatu wanatoa fungu la kumi. Hela yangu yoyote ambayo naipata nje ya huduma, kuna mahali natoaga fungu la kumi. Na hela yoyote ya huduma kuna mahali natoa fungu la kumi. Lazima utambue mamlaka, ndio siri yako wewe ya ushindi na baraka. Mtu ambaye atoagi fungu la kumi ni mtu ambaye anapuuzia mamlaka iliyoko ndani yake na inayemwendesha. Sababu hiyo Biblia inasema atakayekubali na kutii atakula mema ya nchi. Tambua umuhimu sana wa zaka. Tambua umuhimu sana wa zaka. Mimi natoa fungu la kumi sehemu tatu na imenisaidia kwa vitu vingi sana. Kufika hapa na kufanya tulivyo ni nidhamu tu ya hela, jinsi ambako navyoitoa na kunakoipeleka. Katika vitu ambavyo niliona ni mauti na ni hatari sana, niliona kula mali, kula kitu takatifu cha kimungu, mtu anakula uhai wake. Yaani unakula uhai. Unajua fungu la kumi ni pumzi Mungu aliyekupa. Inakutambulisha uhai wako, upo duniani na unafanya nini. Anahitaji bahasha fungu la kumi, ainue mkono wake juu alete fungu la bahasha. Kama unahitaji bahasha fungu la kumi, inua mkono juu lete. Katikati ya wiki umebarikiwa hata 1000, toa 100, fundisha hata mtoto wako. Mimi wanangu akiniomba hela sadaka wananiuliza baba na ya fungu la kumi. Namwambia hiyo hiyo nayekupa ndio utoe fungu la kumi. Gawa hapo. Hata kama unabarikiwa chochote, hata kama unalipwa, yani usije ukawa unapata hela ambayo inakukula wewe. Hela ambayo inakukula wewe mwenyewe. Mtu yeyote anapokupa hela ili isikule wewe, itolee zaka. Hata mimi baba mchungaji nikikubariki hela, itolea fungu la kumi. Ndio ushindi. Kila mwenye fungu la kumi simama nikuombee. Unahitaji nikuombee ulinzi kabisa. Njoo mbele na fungu lako la kumi. Nahitaji nikuombee, maana uhai wako humo ndani ya zaka yako. Mtu ambaye sio mwaminifu fungu la kumi, kwanza ni mtu unatakiwa kanisa limwangalie sana. Kanisa natakiwa iangalie mtu ambaye atoagi fungu la kumi kanisani. Maana sheria hata ya dini, sheria ya dini tu, sheria ya dini, sheria ya dini. Mimi na mwanangu yule hapa Glory, wewe si unataka kufunga, wewe unataka kufunga ndoa Roma na mume wako, si ndio hivyo? Walikupa masharti gani ya kwanza? Wamekuonesha uoneshe bahasha ya fungu la kumi, si ndio hivyo? Mume wako aoneshe zaka anazitoleaga wapi. Bila hivyo hawafungishi ndoa. Dini tu. Dini. Maana fungu la kumi lina mqualify mshirika kuwa halali juu ya madhabahu. Mshirika ambaye atoa fungu la kumi, madhabahu imtambui na imjui, na astahili kupokea baraka ya madhabahu. Ndio maana Yesu akasema chakula cha watoto mbwa hataki kula. Kwa nini? Ni wale ambao hawako tayari kutoa sehemu ya kumi kwa Bwana. Jifunze hii, jinyime kila kitu, lakini jifunze kwa ajili ya kutoa zaka. Zaka hata kama ni 100, lakini ndio ulichokipata hicho. Umepata 1000 unatoa 100, ni zaka. Umepata 100 umetoa shilingi 10, hiyo ni zaka, usiogope. Ni zaka. Hata kama ni shilingi 3,000 umetoa 300 unaleta, ni zaka, tena ni kamili, maana ndiyo ambayo Mungu amekupa. Kama ni 500,000 katoa 50,000 ni zaka. Mshahara wako unatoleaje fungu la kumi? Be faithful. Inua mikono yako.
Baba, ninakushukuru, ni wewe uliyesema ya kwamba tumekuibia na tukajiuliza maswali kwa namna gani, tukasema zaka na zabihu. E Mungu, tunaomba rehema juu yetu tunapokuwa tunaiba kwa ajili ya zaka na zabihu. Ninakusihi Mungu naishi, kila aliye mwaminifu kwa ajili ya zaka, uliahidi kufungua malango na madirisha ya mbinguni. Baba, uyafungue ndani ya wiki hii. Nataka hii wiki Mungu ufungue madirisha ya mbinguni. Fungua Bwana, fungua Jehova, fungua Elishadai. Baba, ulisema hautapuputisha matunda kabla ya wakati wake. Ninaomba Mungu usiputishe matunda kabla ya wakati wake. Mungu kasema utamfanya kuwa nchi inayopendeza. Baba, mfanye kuwa mtu mwema anayependeza, astawi na kunawili. Baba, ukasema pia utamkemea yeye alaye kila uadui juu ya biashara yake, uadui juu ya kazi yake. Maadamu ni mwaminifu, Mungu umbariki. Maadamu ni mwaminifu, mkemee yule adui katika jina la Yesu. Amen.